Niaba ya uongozi wa mkoa wa Arusha ambako mkutano huu unafanyika, nichukue fursa hii kuwakaribisha sana, lakini wahakikishie tu muda wote mtakaokuwa hapa tutahakikisha kwamba mko salama. Lakini siache vile vile kuwaomba, baada ya muda wa kikao, nimesikia siku ya tatu mtapata fursa ya kwenda kutembelea vivutio vya utalii. Kwa karibuni sana. Arusha ndiyo mkoa ambao zaidi ya asilimia 80 ya utalii nchini Tanzania hugusa mkoa wa Arusha.
Kujumuika mahali hapa siku ya leo kwa ajili ya ufunguzi rasmi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, wa 65 wa Shirika la Utalii Duniani, Kamisheni ya Afrika. Mkutano huu unafanyika kwa muda wa siku tatu kuanzia leo tarehe 5 Oktoba hadi tarehe 7 Oktoba 2022. Mheshimiwa mgeni rasmi, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Tanzania ni mwanachama wa Shirika la Utalii Duniani, yani UNWTO, tangu kuanzishwa kwa shirika hilo mwaka 1978. Sisi ni wanachama waanzilishi au founder member wa shirika hilo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuchaguliwa kwa Tanzania kuwa mwenyeji wa mkutano huu wa 65 ni matokeo ya ushirikiano mzuri kati ya nchi yetu na jumuiya ya kimataifa, hususan katika sekta ya utalii. Tunaendelea kukushukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa maelekezo yako binafsi na ya Mheshimiwa Rais katika masuala ya utalii, ikiwa ni pamoja na ule uzinduzi wa ile programu maarufu ya Tanzania The Royal Tour.
Ndugu washiriki, nimejulishwa kuwa mkutano wa 65 wa Shirika la Utalii Duniani Kamisheni ya Afrika unaongozwa na kauli mbiu isemayo Rebuilding Africa's Tourism Resilience for Inclusive Socio-Economic Development. Katika tafsiri isiyo rasmi ya Kiswahili, kauli mbiu hii inamaanisha kuujenga upya utalii stahimilivu wa Afrika kwa maendeleo jumuishi ya kiuchumi na kijamii. Mkutano wa 65 wa Shirika la Utalii Duniani Kamisheni ya Kanda Afrika unaofanyika hapa nchini Tanzania kwenye jiji la Arusha kuanzia leo tarehe 5 mpaka tarehe 7 Oktoba 22 sasa umefunguliwa rasmi. Asante sana.